Tembelea miradi mitano, kituo cha afya kimoja, miradi katika sekta ya elimu iko miwili, mradi wa soko na hali kadhalika katika soko la samaki. Binafsi niseme nimeridhika sana na utekelezaji wa miradi ambayo nimeiona Zanzibar. Miradi yote niliyoitembelea yote nimeona ni miradi mizuri sana, na hili limenipa moyo kwamba wataalamu wetu waendelee kusimamia miradi hii kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma vizuri. Lakini hii inanipa faraja nyingine kwamba hizi ndiyo mafanikio makubwa ya Muungano ambayo eneo ambalo nimepewa kulisimamia. Kwa mfano, nikitoa mfano mmoja katika eneo la TASAF peke yake. Awamu ya kwanza unaona miradi iliyokamilika zaidi ya shilingi bilioni 12 imetumika. Sasa hivi kuna kuja miradi mingine zaidi ya shilingi bilioni 21.2 ambayo itakuja kutekeleza miradi mingine. Na ukiipima TASAF kwa ujumla wake, Zanzibar imepata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo binafsi nimefarijika na ziara yangu hii ya leo, na kikubwa zaidi ni waombe watumishi wa serikali ambao wamepewa dhamana kusimamia miradi hii waendelee kusimamia miradi hii kwa uzuri zaidi. Lakini wananchi kwa ujumla tuone thamani ya muungano wetu. Muungano wetu huu ndio unatupa mafanikio makubwa sana, acha mambo ya mahusiano mengine, lakini swala zima la utekelezaji miradi hii ambayo inagusa katika masuala mazima ya maendeleo. Binafsi nimefarijika sana ziara hii na nitaendelea kufanya ukaguzi wa miradi hii na hata katika visiwa vya Zanzibar vya Pemba kule, ambao si muda mrefu nitakuwa na ziara maalum kwenda upande wa Pemba kwenda kukagua miradi mbalimbali, na hususan tunafahamu katika upande wa masoko huku tumejenga soko moja, lakini kule upande wa kule tumejenga masoko mawili ambayo nitaenda kuyakagua sambamba na miradi mingine katika sekta ya elimu na sekta ya afya.
Naitwa Khalid Bakar Mrani, ni mkurugenzi uratibu wa shule ya serikali, nashughulikia Muungano wa Zanzibar na vile vile ni mtu ambaye nashughulikia TASAF kwa upande wa Zanzibar. TASAF mwaka TASAF 3 tulikuwa Zanzibar tulipata bilioni 12, lakini baada ya kufanya vizuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhika na wahisani mbalimbali kuridhika, tumeongezewa fedha ya TASAF kutoka bilioni 12 mpaka bilioni 21.2. Kwa mwaka ujao, kwa mwaka huu ambao nafikiria kuanzia Jumatatu tunaanza mchakato rasmi wa TASAF 2, tutaanza ule mchakato na fedha ambazo tumezipata ndani ya kipindi hichi ni bilioni 21.2. Pemba kutoka na bilioni 9 na something na Unguja kutoka na bilioni 11.9. Hizo ni fedha.
Labda tutarajie miradi gani ambayo mna nia kwenda?
TASAF ni miradi ya kijamii ambayo huwa ina deal with society sana, kwa hivyo ina deal na mambo ya afya, elimu na maji. Mara nyingi ina deal katika miradi hiyo. Kwa hivyo kwa vile tumepata fedha nyingi na za kutosheleza, tuna mpango wa kujenga kila panapopungufu. Upungufu mkubwa wa kijamii katika nchi yetu Zanzibar ni kuna upungufu wa madarasa, kuna upungufu wa maholi ya kufanya mitihani, kuna upungufu wa ofisi za walimu, kuna upungufu wa vituo vya afya, lakini pia kuna upungufu na huduma hizi za miundombinu ya maji. Kwa hivyo TASAF tutajikita zaidi katika miradi hiyo, na tutakwenda katika vijiji ambapo vina shida sana, ambapo tayari baadhi ya vijiji tumeshakuwa maelekezo kwamba tutaanza nazo. Na kwa mradi huu wa TASAF Zanzibar tulikuwa tunatekeleza mradi kwa asilimia 70, kulikuwa na kaya 216, lakini Zanzibar kuna kaya 398. Kwa hivyo kaya tutazichukua mwanzo ni zile kaya ambazo zilikuwa hazimo katika mpango, tutaanza nazo, baadaye tutakuja katika kaya ambazo zimo katika mpango.
Labda.